Tenga muda umshukuru Mungu. Ndiyo, ninamaanisha kweli ninachokisema. Tenga muda umshukuru Mungu. Hata hivyo, hilo linawezekanaje wakati ambapo umemwita Mungu naye akakaa kimya? Wakati ambapo unateseka na kulemewa na mzigo fulani mzito maishani, je, linawezekanaje hilo? Wakati ambapo unaona mambo yako na ya familia yako yanakwama na kuyumba kabisa, je, linawezekanaje? Wakati unapoonewa kwa sababu ya kuisimamia haki, je, linawezekanaje? Wakati unapotenda wema na kulipwa mabaya, je, inawezekanaje? Je, kweli unaweza kumshukuru Mungu kwa dhati bila unafiki katika wakati kama huo? Rafiki mmoja ambaye alipitia maisha magumu sana, yeye pamoja na familia yake, ilifikia hatua tumaini lake likayumba kwa Mungu. Alisema, zamani nilimwomba Mungu naye akanisikia na kunijibu papo hapo au baada ya muda mchache tu. Lakini sasa nimeomba na kuomba sana, nikafunga na kufunga sana, ila bado Mungu hafanyi lolote. Mungu amekaa kimya. Kama kweli yupo, kwa nini asinijibu? Kwa nini familia yangu inataabika? Kwa nini mipango yangu inakwama tu? Je, kama yeye ni mkubwa, kwa nini asinitendee mambo makubwa? Lakini kwa nini mimi peke yangu ndio nipitie tu hizi shida na taabu? Mbona rafiki zangu tayari wamepiga hatua? Haiwezekani. Mungu amenionea. Yalikuwa ni maneno ya kulalama ya rafiki huyo. Rafiki, tenga muda umshukuru Mungu. Naam, zipo sababu mamia za kukusadikisha juu ya hilo, na hata maelfu ukizitaka zitapatikana. Zipo ni nyingi, lakini yaweza kutosha tu kwa wewe kukaa chini katika utulivu wa kutosha na kutafakari wema wa Mungu katika maisha yako. Naam, huenda nikukumbushe kuwa wewe ni miongoni mwa wale ambao walibahatika kwenda kulala jana usiku na asubuhi wakaamka wakati ambapo wengine walikuwa wamekufa. Wewe ni miongoni mwa wale wengi ambao baada ya kuamka na kwenda huku na kule wamebahatika kupata riziki katikati ya wengi waliokosa, japokuwa wamekuwa ni wapambanaji. Lakini yaweza kuwa wewe ni miongoni mwa wale ambao wamekwenda kutafuta ila wakakosa, lakini wakapata neema ya kurudi salama nyumbani. Miongoni mwa wengi ambao wamepata ajali, wameugua ghafla na wengine hata wamekufa kabisa. Naam, tenga muda umshukuru Mungu. Rafiki, tazama kwa makini na fikiri kwa makini. Je, ni nini ambacho umekikosa au hakiko sawa nacho kinakufanya uone haipo haja ya kumshukuru Mungu, na badala yake kinakufanya ulie, kulaumu na kuhukumu tu? Lakini ni nini ambacho unadhani kwamba ukikipata ama ukitendewa utafurahi na pengine unafurahi na utaweza kumshukuru Mungu? Basi, je, waweza kuwa mvumilivu ukiungojea wakati ambapo utakipata na hivyo ukadumu kumshukuru Mungu hata kwa wema, mema, baraka na mazuri mengi yaliyokukirimia leo maishani mwako? Naam, rafiki, jifunze kushukuru hata kwa kile unachokiona kuwa ni kidogo. Hicho ni cha thamani kubwa sana. Unapokiona hakina maana, kuna wenzako ambao wanakitamani sana, na laiti wangekuwa nacho tu japo ni kwa uchache sana, wangeweza kumshukuru Mungu sana. Unapohuzunika kwa kukosa viatu, kumbuka wapo ambao hawana miguu kabisa. Unapolia kwa kukosa chakula, kumbuka wapo wenye chakula ila hawawezi kukitumia kabisa. Unapolia kutokana na kazi halali za hadhi ya chini, kumbuka wapo ambao hawana hata hizo kazi, na kama wangezipata hizo ambazo wewe unazidharau, kwa kweli wangemshukuru Mungu sana. Unapolia kwa ugonjwa fulani, kumbuka wengine wako hospitalini katika hali mbaya ya kutokujiweza kabisa. Unapolia kwa sababu ya kuwa katika hali ya kutoweza kabisa, kumbuka kuwa wapo ambao tayari wamekufa. Naam, lakini wewe uko hai. Tenga muda umshukuru Mungu. Ndiyo, kila aliye hai analo la kumshukuru Mungu. Uhai sio kitu kidogo kabisa. Je, hata huo hauhesabu? Hebu mshukuru Mungu. Tenga muda umshukuru Mungu. Ni kweli kuwa unatamani kitu fulani, Lakini kukosa hicho kitu kimoja kisikupe upofu wa kutoona sababu maelfu za kukufanya umshukuru Mungu. Rafiki, kuwa mvumilivu. Ni swala la muda tu. Mungu hajashindwa na wala hataacha kukupatia chochote chema unachomwomba na kukitafuta kwa dhati. Ni swala la muda tu. Muda wa Mungu ukifika, hakuna mkono utamzuia. Hesabu baraka za Mungu kila siku na umshukuru Mungu kila siku. Pata muda utafakari kwa kina, nawe utaona sababu nyingi za kushukuru kuliko ndogo za kutokushukuru. Naam, kila mwenye pumzi na amshukuru na kumsifu Bwana. Maadamu tunaishi, tunayo sababu ya kushukuru. Mshukuru Mungu kwa uhai, kwa afya, kwa uzima, kwa chakula anachokupa, kwa nguvu alizokujalia, kwa uwezo wa kiakili, kwa uwezo wa kunena, kwa uwezo wa kutembea. Mshukuru. Ni mengi Mungu amekujalia, unaona, unasikia. Mshukuru Mungu. Kila mmoja anacho kitu cha kumshukuru Mungu. Yule pekee aliyekufa ambaye hajui chochote wala hawezi lolote, huyo ndiye hawezi kumsifu Bwana. Lakini yule anayeishi analo la kumsifu Bwana na anacho cha kushukuru pia. Uhai ni zawadi kubwa. Chochote kisikufanye usiuhesabu uhai wako kuwa thamani. Mngojee Mungu, tenga muda umshukuru Mungu. Itakuwa ni vema kila wakati. Usikate tamaa, songa mbele. Mngojee Mungu, mshukuru Mungu. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Ndivyo anavyotuandikia Mtume Paulo. Mshukuru Mungu kwa sababu mapenzi yake ni makubwa. Kuwa mvumilivu, hatimaye kwa wakati wake utamwelewa. Mungu akubariki sana. Hii ni AWUUTV, Amazing Wake Up Universal Television. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kulike, kushare na kuandika maoni yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.